Makofi. Mtanisamehe kidogo, nitakuwa na maneno makali matatu. Watanzania wako milioni 57. Yanga peke yake tuko milioni 50. Mwenye akili hapo kaelewa. Yanga sasa hivi ikicheza wanaokwenda uwanjani watu 19 ni fedhea kwa wanayanga. Tunamuona kocha na wachezaji na hizi kamati zilizoundwa, lakini mashabiki wa Yanga hatuendi na tunaongoza ligi. Tukiulizana tuangalie Azam. Azam bila kiingilio hatuwezi kuwalipa wachezaji. Lakini jambo la pili kubwa zaidi naloliona, zamani tulikuwa tunashindwa hata kuchangia hela Yanga kwa sababu tunaulizana tunampa nani. Sasa tuna uongozi wa Yanga, tuna rais tumempata, tena rais ni kijana mdogo wangu namjua, mchapakazi. Tuna makamo na makamo wa rais mnamjua, kashaanza kunenepa toka utotoni. Tuna mashaka gani na Yanga? Lakini la tatu, hatuna mfadhili Yanga, tunahangaika. Sasa mimi nashangaa kama rais amechaguliwa hapa, mnashindwa kumwambia hata gari, bwana chukua timu hii twende mbele. Maana ukikaa na mtu ambaye Mungu kashamwekea mikono miwili, we kazi yako kumuombea tu yeye abarikiwe na we yako yaende. Mimi nadhani muda mwafaka sasa wa kusema bwana, GSM timu yako hii kimfaacho mtu. Sio tunazunguka zunguka, tumekula kweli, tumefuturu na wenzetu, tumkabidhi timu tu kijana aendelee na timu. Lakini la mwisho, sisi kama wasanii wa Bongo Movie, nadhani mnajua katika industry Tanzania inayoongoza kuwa na audience ya watu maskini wanaoitazama, na watu maskini ndo wana Yanga, na wana Yanga ni watu ambao hawakujikongoja na kuridhika, ni industry ya filamu Tanzania. Tuko tayari kushirikiana na nyinyi duniani katika timu ambayo wewe kijana unaenda Ulaya. Mimi nimekaa sana Uingereza pale. Kuna timu inaitwa Tottenham, Manchester City, Liverpool na nini nyingine? Nini nikumbushe? Na Chelsea. Ukiziunganisha hizo timu tano na mashabiki wao, ndio mashabiki wa Yanga Tanzania. Lakini Yanga imeanza kuitwa toka imezaliwa. Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania inaitwa jina la Kiingereza Young Africans. Haijawahi kuitwa mnyama. Ukiitwa Simba inamaanisha hata ukipita Mikumi unaambiwa usishuke hapa, kuna wanyama wakali wanaitwa Simba. Lakini ukienda katika kila shule unaambiwa tunafundisha Kiingereza, na Kiingereza si kingine ni Yanga Africans. Mimi nawaomba wana Yanga, saa ya ukombozi ni sasa. Viongozi tutashirikiana nyinyi, twendeni tukapaze sauti kwa niaba ya Yanga. Yanga ilimtoa Karume, Yanga Mwalimu Nyerere ni Yanga, viongozi wote wa serikali hii ni Yanga. Na nina bahati nzuri mimi nawasiliana vizuri na bwana mkubwa Mheshimiwa Rais, naye ameninongoneza ni Yanga lakini kisirisiri. Kwa hiyo msiwe na mashaka, Yanga oye.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.